Kasongo, hii inamaanisha security yako haikujali. Kila mtu ameamua ni one term mpaka security yako. Kama rais mwenyewe ndo bodyguards wake hawampendi, wananchi ndo watampenda? Nimeona Kasongo leo akiwa Kilifi kule, sijui ni maombi ama nini. Security wake walikuwa wamelala kwa kazi. Kijana kidogo kidogo naona millennial after Gen Z anaenda hapo, ni kama sijui anataka kuambia Kasongo nini kwa masikio. Kasongo, hii inamaanisha security yako haikujali. Kila mtu ameamua ni one term mpaka security yako. That's unaona huo kijana kama alikuwa kufanye mbaya, ingekuwa tu hivyo. Which means kila mtu, polisi, bodyguards wote wameamua ni one term. So Kasongo, sijui utakimbililia wapi, utatolea nani sauti kama wenye wako karibu na wewe wamekataa kukuprotect, wako busy na simu zao? So mi nashangaa kama rais mwenyewe ndo bodyguards wake hawampendi, wananchi ndo watampenda? Kama mtu mnatoka naye kwa nyumba yako na kutambui, wale marafiki wa nje watakutambua kweli? Itawezekana? So Kasongo, mi sijui nitakuambia nini, lakini wewe Wakenya walishaamua yako ni kuendanga nyumbani ukingoja kwenda jela. Wewe uendi Sugoi, lazima upitie jela ndo uende Sugoi. Singapore italetwa na wengine, si wewe. Yes, kwa majina ni hawa.
Kabisa.
Nimesikia maneno ya DCP ndio itatoa candidate asimame Nairobi governor. Hiyo mi nikiangalia Gachagua bado ameleta ile ukabila yake ndani ya DCP. Hii ni kwa sababu gani? Governor seat Nairobi inang'ang'aniwa na viongozi wengi. Hiyo maneno ya kusema ati lazima itoke DCP, hiyo ni mapendeleo. Yeye anataka tu governor atoke kwa nyumba yake, hiyo pati yake ya masikio. Sijui ni masikio ya ndovu ama ni masikio ya nini. Governor Nairobi nafaa itoke kwa pati yoyote bila mtu kusema ati ni cha lazima. Anatuwekea masharti kama nani? Wewe ulimpichiwa juu ya tabia zako mbaya. Tena sasa hizo tabia zako mbaya umezileta pale kwa DCP. Hiyo DCP tunaweza amua na tuibomoe na tuiharibu na tuchome mpaka hizo manguo. Na muko na manguo za green, kwani nyinyi ni wakulima? Mungetafuta nguo ingine ya maana, green ya wakulima. Na ndo kwa maana niliona Babu Owino amesema hata bila certificate ya DCP ama kushikwa mkono na huo mkabila bado atapata governor Nairobi. Babu Owino uko sawa, mi bado ni diehard wako. Hiyo kitu ulishachukua asubuhi na mapema. Huo mkabila sikupange. Anataka kukuharibia venye alijiharibia, wanasiasa wakamtema nje juu ya tabia yake mbaya. Sasa nataka kufunza kijana mdogo hiyo tabia yake. Na kwa mara ya kwanza nimeona Babu Owino anafikiria hadi kuliko wazee. Gachagua ni mzee na Kenya anajua ni ukabila. Babu Owino ni kijana mdogo, Kenya anajua anatapika knowledge. Huyu jamaa anatoa hekima. Mi hadi before nianze siasa nilikuwa naangalia Babu Owino. Knowledge yangu yote hadi hii nyota yangu nimetoka kwa Babu Owino. Mi siwezi pangwa na mkabila, utaniambukiza tabia mbaya. Hii governor Nairobi tunajua mwenye ataenda nayo ni Babu Owino. DCP nyinyi yenyu ni after 2032.
Hakuna. Hakuna.
Kwa sasa hii kitu imeenda na ilishawatoka kitambo.
Iende na nani?
Nyi semeni tu babu nyumbani na muko kadi, mnasema babu nyumbani kwa mdomo, lakini hamuna kitu wa kuonyesha babu anaenda nyumbani.
Babu ni one time.
Alafu maneno ya pili, nimeona Kasongo leo akiwa Kilifi kule, sijui ni maombi ama nini. Security wake walikuwa wamelala kwa kazi. Kijana kidogo kidogo naona millennial after Gen Z anaenda hapo, ni kama sijui anataka kuambia Kasongo nini kwa masikio. Kasongo, hii inamaanisha security yako haikujali. Kila mtu ameamua ni one term mpaka security yako. That's unaona huo kijana kama alikuwa kufanye mbaya, ingekuwa tu hivyo. Which means kila mtu, polisi, bodyguards wote wameamua ni one term. So Kasongo, sijui utakimbililia wapi, utatolea nani sauti kama wenye wako karibu na wewe wamekataa kukuprotect, wako busy na simu zao? So mi nashangaa kama rais mwenyewe ndo bodyguards wake hawampendi, wananchi ndo watampenda?
Kama mtu mnatoka naye kwa nyumba yako na kutambui, wale marafiki wa nje watakutambua kweli? Itawezekana? So Kasongo, mi sijui nitakuambia nini, lakini wewe Wakenya walishaamua yako ni kuendanga nyumbani ukingoja kwenda jela. Wewe uendi Sugoi, lazima upitie jela ndo uende Sugoi. Singapore italetwa na wengine, si wewe. We Singapore yako ni jela. Kwa majina ni hawa.